Khalqi inda Allah. Mtume akasema kwamba hao mliowaona huko katika ardhi ya Habashi ni watu ambao akifa kwao mtu mwema au akifa mja aliyekuwa mwema, banau ala qabrihi masjidan, hujenga juu ya kaburi lake huyo mtu sehemu ya ibada. Na akiyasema ya maneno hata al-Imam Ibn Uthaymeen kwenye kitabu Ash-Sharh al-Mumti' kaelezea kwamba masjidan ay amkinatan lisujud, sehemu za kusujudu walikuwa wakijenga wao. Bali Mtume sallam akiwa anataka kutoka roho alikuwa akisema kwamba la'natullahi ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Kadhalika imekuja kwenye riwaya la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, Allah amewalani Mayahudi na Manasara kwa sababu makaburi ya manabii zao waliyafanya ni sehemu za ibada. Leo hii si manabii, mashehe, makaburi yao yanafanywa ni sehemu za ibada, watu wanaelekea. Tena mtu wala haoni aibu kabisa, anakaa anakwenda kumuomba mtu ambaye pengine ala hamjui alikuwaje, kadanganywa tu kwamba sharifu ngwali, anaelekea kwake. Aina Allah? Wakati wote huu unapomuomba unayemuomba Allah yuko wapi? Wakati wote unapotegemea hirizi yako wewe, Allah yuko sehemu gani wewe? Mpaka wakati huu unafungamanisha nafsi yako na hirizi, wapi na wapi? Hebu tazama namna walivyotaja ulama hili jambo, na ukitazama katika jamii za watu yanaonekana yote ni mambo ya kawaida haya, hasa jambo la uchawi, mpaka baadhi ya mashehe wanaona kwamba ni katika elimu za kusoma, mpaka ukifanya jambo utaambiwa kwamba bwana wewe nitakuondosha duniani, wewe kama nani? Sawa, nitaondoka kwa muda wangu kufika, lakini wewe kama nani? Anasikia mtu anafanya kuongea katika mimbari huku akiwa anatishia mashehe wenzake, hamnitoi hapa, mkinitoa tu basi siku mbili utakufa, hampiti hizi siku mtakufa. Wewe ni kama nani? Wewe ni kama nani? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye hamiliki manufaa wala madhara, mpaka kwenye jambo ambalo kalitaka Allah, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, sema uambie similiki mimi kwa ajili ya nafsi yangu manufaa wala madhara. Na pia kuonesha ubaya wa hili jambo, ulama wamefikia kutaja mpaka hukumu za baadhi ya watakaotenda aina fulani za ushirikina ikiwemo uchawi. Ulama wamesema kwamba haddu sahiri darbatun bisaifi, adhabu na hadi ya mchawi ni kupigwa upanga. Kwa maana